Wakati huu ambapo ukosefu wa ajira umekithiri, wasomi wengi wanajikuta njia panda baada ya kuhitimu, huku waajiri wakichangamkia mbinu za kupunguza gharama katika maeneo ya kazi. Swali ni je, endapo utajikuta bila ajira kutokana na sababu moja au nyingine, utafanya nini? Veronica Nzulla mwenye shahada ya uhasibu aliamua kuzamia ufugaji wa kuku na anasema hajutii uamuzi huo baada ya kuhangaika kwa muda akitafuta kazi ya kudumu. Hii leo ndiye Mwanamke Bomba anayetusimulia safari yake ya kutoka kuwa kibarua hadi kuwa mwajiri.
Mimi kama Veronica nimelelewa kwa familia ya wakulima. Mamangu nikikuwa mkubwa niliona akilea kifaranga, akilea mbata, akilea tausi, na nilikuwa naona ikimsaidia hapa na pale kutuhifadhi katika ile nyumba. Na wakati nimemaliza shule nikasoma, nikapata degree yangu ya accounts, nikakuja nikatafuta kazi Nairobi. Ikakuwa sipati kazi, lakini napata vibarua kama Kenya National Bureau of Statistics. So wakati imekatika, mimi nilikuwa nabaki bado nikitafuta ingine. Na sasa unapata hiyo wakati sina hela za kujikumu. So nikapatana na rafiki yangu mwingine anafanya kuku, lakini yeye alikuwa anafanya zile kuku za nyama. Nikaenda kwake, nikaangalia zile vitu anafanya, nikapendezwa na nikaona afadhali nijaribu. Nilikuwa natafuta kuku yenye hata nikianzisha, hata nikikosa chakula nitawapatia mabakio ya nyumbani na niendelee na kupata pesa zangu. Nikaamua nifanye improved kienyeji. Huo ulikuwa ni mwaka wa 2013. Kwa internet nikaingia nikatafuta mtu anauza kifaranga, nikaenda nikanunua 150. Kwa internet nikaona kuku inaweza uzwa ikiwa na mwezi moja, kuku inaweza uzwa ikiwa na miezi 2, inaweza uzwa ikiwa na miezi 3, si lazima ningoje miezi 4. Nikachukua picha nikapost kwa Digital Farmers Kenya kuku zangu, nikapata wateja. Kuanzia hiyo siku ndio nikaendelea hivyo, nikanunua incubators zangu, nikakuwa ninatoa mayai yangu na kuku zangu nyingi hadi wa leo. Mara yangu ya kwanza kabisa kununua incubator nilinunua hii ya mayai 228. Ndio nilianza nayo, nikauza mayai vifaranga, nikagraduate sasa nikaenda mashine nyingine ya 1000. Kutoka 1000 nikanunua 3000. Alafu pia nikanunua kama hizi niko na, kuna zingine mahali. Niko na hii ni 3500 na hii ni hacha. Kazi yake tu nikitoa tu mayai, nikitoa mayai ninaiweka huku ina hatch tu. Wakati imefikisha 18 days. Mimi nafuga kuku wa improved kienyeji na niko na types mbili. Niko na kuku inaitwa Sasso. Kuku ya Sasso ni ile ina manyoya kwa shingo, na kuna broilers. Kuku ile ya kienyeji ya kawaida nyumbani, ile unaweza iachilia nje, na origin yake tunatoa India. Na ni kuku poa sana na ni kama kienyeji ya kawaida na ina mature na 4 months. This is a breeding farm, tunauza tu kifaranga yenyewe. Kifaranga ya siku moja hadi ya mwezi mmoja. Tunakuanga na mauzo ya Sasso kila Jumanne na mauzo ya broilers zinakuanga kila Alhamisi. Naweza uza 5,000, 6,000 depending na customers ni wangapi. Nimeajiri watu kama 6, niko na watu wa marketing, niko na watu wa administration na niko na watu wa kumanage shamba. Wateja wetu wote tunawapata kwa internet, alafu referrals pia. Wale tunawauzia pia wanaenda wanaita wale wengine. Changamoto mingi ile tunapatanga huku sana sana ni mortality, lazima wakufe kidogo. Changamoto ingine sasa, unajua sisi tunafanya kuku yetu kwa marketing yetu online. Tuseme leo umeuzia mtu kifaranga 100 na huyo mtu hajajua ukulima wa kuku vizuri, na hiyo kuku iende tuseme ikufe kama 20, ataenda kwa hiyo page yenu aseme hiyo kuku zenyu ni mbaya, watu wasinunue kuku yenyu. Sasa unapata ameharibu hiyo biashara yote. Sisi kama Kukucare hatuwezi uzia mtu anaanza kuku mara ya kwanza direct, utuitishe kuku tukupeleke kwa shamba yako. Tunakuleta kwa shamba tukutrain kwanza, tuhakikishe uko sawa, ndio tukukupatia ile kuku yetu we manage vile sisi wenyewe tumekufundisha. Ikiwa na issue sasa ndio unaturudia kwetu. Kuna wakati huwa sikuji shambani, juu wakati mzee wangu hayuko kazini, yeye huwa anakuja kunisaidia shambani. So sitaki kurudi pale, juu sitaki mtoto wangu pia Atembee akitafuta job kwa maofisi za watu vile mimi nilitembea. Wacha nimtengeneze jina na nimfunze kazi, aone vile nafanya, na yeye ile wakati atakuwa mkubwa asome zaidi, ataifanya bora zaidi kuniliko mimi.